Naam, na Harrison Kamau anajiunga nasi kutoka chumba chetu cha habari. Karibu Kamau.
Asante Maria.
Kamau, mcheza sinema na mchekeshaji maarufu Bill Cosby ameanza kutumikia kifungo cha miaka 3 mpaka 10. Je, Wamarekani wamepokeaje taarifa hii?
Kwa kweli Maria, kama ulivyosema, ni habari ambayo imepokelewa kwa njia tofauti na watu tofauti katika nyanja zote, ikiwemo nyanja ya utumbuizaji na pia miongoni mwa watu. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Bill Cosby labda hatua iliyochukuliwa na mahakama imezidi zaidi ikilinganishwa na kwamba kuna wasanii wengine ambao pia wametuhumiwa kutokana na hatia kama alizopatikana nazo. Lakini kuna wale wanasema kwamba inaonekana wazi kwamba vuguvugu la Me Too limeanza kufanya kazi, ikizingatiwa kwamba huyu ni mtu mashuhuri ambaye tayari sasa ameanza kutumikia kifungo chake. Kwa hivyo wanasema kwamba inaonekana kwamba hatua ya wanawake kushinikiza haki za kutodhulumiwa kingono imeanza kuonekana na kuzalisha matunda.
Kamau, nilikuwa na pita pita katika mitandao ya kijamii na nikaona habari hii kama imepewa uzito wa juu sana, watu wameandika. Kwa mtazamo wako, najua umefuatilia sana kuhusu habari hii ya Cosby. Unadhani ni kwa nini?
Kitu ambacho kinafanya swala hili kuwa likigonga mitandao ya kijamii na kwa kweli kuguza hisia za wengi ni kwa sababu Bill Cosby kwa miaka mingi kuanzia miaka ya 60 amekuwa mtu ambaye kabisa amejenga ama kueneza kabisa na kuimarisha sanaa katika Marekani na pia ulimwengu, na pia ni mtu ambaye amejipatia fedha nyingi kutokana na sanaa. Lakini sasa kinachoshangaza ni kwamba hatua kidogo tu ama labda makosa aliyoyatenda wakati akiwa mdogo ama kijana yameharibu hayo yote, ikisemekana kwamba fedha zake ambazo zinakadiriwa kuwa zaidi ya milioni 400, dola milioni 400 zote zimepotelea, kwa sababu sasa inaonekana kwamba kazi ama bidii ama juhudi alizoonyesha zote zimeambulia patupu baada ya kupatikana na hatia. Kwa hivyo ndio maana kesi hii ama matokeo haya yameguza hisia za wengi.
Na bila kuwa na hisia tofauti, Kamau, inaonyesha kwamba watu weusi wameguswa zaidi. Wanasema nini hasa kuzungumzia kuhusu Cosby?
Kama ilivyo kawaida na mara nyingi hutokea hapa Marekani ni kwamba kila kunapofanyika uamuzi, swala la rangi halipotei ama haliondoki kwenye vinywa vya watu. Kwa hivyo baadhi ya watu weusi wanasema labda hatua iliyochukuliwa na mahakama ni kali zaidi kutokana na kwamba Bill Cosby ni mweusi. Lakini izingatiwe pia kwamba mahakama iliangalia na kumpata na hatia. Kwa hivyo hapa sisemi kama ni mambo ya rangi ya mweusi au mweupe, lakini ukweli ni kwamba Bill Cosby amepatikana na hatia na kifungo amekianza cha kati ya miaka 3 hadi 10 jela, ikiwa na maana kwamba kama kuna rufaa ni lazima kwanza awe ametumikia miaka 3 kabla ya lingine lolote kuzingatiwa na mahakama.
Naam, basi ni kushukuru sana Kamau kwa kuwa nasi katika studio zetu. Basi na tutaendelea kufuatilia zaidi kuhusu suala hili la Cosby. Shukrani sana Kamau katika studio zetu. Ulikuwa nami Mary Mgawe kutoka hapa VOA Swahili. Unaweza kutufuatilia katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com au vile vile unaweza kutufuatilia katika Facebook na Twitter. Katika matangazo yetu hapo kesho tutakuwa na kipindi cha michezo, usikose kutuangalia. Shukrani sana, usiku mwema.